Zimepita siku 5 tangu kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2017 na kuna wale ambao wangali wanasherehekea kufuzu kwa watahiniwa hao. Maafisa hao wa gereza la Manyani katika kaunti ya Taita Taveta wanasherehekea kufuzu kwa wanao walipata zaidi ya alama 400. Akizungumza na wanahabari, Solomon Koome ambaye ndiye afisa mkuu katika gereza hilo amesema kuwa watoto wa maafisa wa gereza husemekana kutoenda shuleni au kutofaulu katika mtihani wao.
This is our oasis in the desert. We have somewhere we can go home. We have an institution which can produce a giant. We can be compared with other giants in other counties like Nairobi, Machakos, Makueni. We encourage the officers who are within other prison department to bring their children here because the environment is free from drugs, it is free from alcohol, it is an environment which the child can do better.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Manyani, Rose Muiruri, wanafunzi wana nafasi ya kufaulu zaidi iwapo changamoto wanazokabiliana nazo zitatatuliwa.
We are in the park, so we have the challenge of wild animals, the elephants, the baboons. They come to the compound, and at night, we are normally in school up to 8:30 for our preps. We cannot walk. We have to be ferried to our various houses. So security at night, we are at large. So we would wish we'll get the support to get a fence around our school. And even the environment, our trees, our flowers, they cannot flourish. So we need even that improvement within our environment. And even I believe the performance will go higher and higher.
Zaidi ya nusu ya idadi ya wanafunzi wote katika shule hiyo ni watoto wa maafisa katika gereza la Manyani. Maafisa hao wanasema kuwa watahiniwa wa mwaka 2017 wamefuzu zaidi ya wale wa mwaka 2016. Zoezi la kuwapa nafasi wanafunzi kujiunga na shule za upili linaloendelea linatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2017. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i amethibitisha kuwa wanafunzi wote waliopata alama 400 na zaidi watajiunga na shule za kitaifa kote nchini.